Haya. Sasa nyie wote sogeeni huku. Nataka niwaone kwa mbele, sitaki kugeuka geuka mimi. Hapa hivi, hapa. Nasikia mmetishwa sana, uongo kweli? Nasikia ama bwana hawa polisi walikuwa wanatembeza gari, wanawaambia ataenda kwenye mkutano wa Chadema anavunjwa miguu. Ni kweli niliyoambiwa ni uongo? Ni kweli ni uongo? Sasa nataka kusema mambo kadhaa ya nchi yetu na mnisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, nitazungumza kwa kidogo yanayoendelea ndani ya chama chetu ili kutokea hapa Tanzania isikie na nchi nzima isikie. Sawa sawa ndugu zangu. Halafu nitazungumza mambo mengine ya nchi na tunaendaje mbele. Jambo la kwanza kabisa, kuna vita ya serikali ya dola kujaribu kuiua Chadema. Narudia, kuna vita ya vyombo vya dola na dola kujaribu kuiua Chadema. Na nataka niseme kutokea Kyerwa, tutawashinda na hawataiua Chadema. Tunaelewana vizuri? Tunakubaliana wote kwamba hawataweza kufanya nini? Chadema ni imani. Chadema ni hope, ni matumaini kwenu. Chadema ni chama halisi cha upinzani. Hatuhitaji kuwa na state project. Hatuhitaji kuwa na chama kinachotumiwa na dola kinakuja kupinga Chadema. Yaani ni maajabu duniani. Chama cha upinzani huwa kinapinga chama kilichoko serikalini, lakini kuna chama kinaundwa kupinga chama cha upinzani. Ulishawahi kuona wapi hilo jambo? Yaani chama kingine kinaundwa ili kipinge Chadema. Sasa mnatupinga kwa lipi? Sisi hatuko madarakani. Sisi tunataka madaraka, tubadilishe nchi. Uongo kweli? Tusababishe rasilimali zilizoko zitumike kuendeleza maisha ya watu. Sasa nyie mnaundwa mje kutupinga ili iweje? Sasa haya ni ya muhimu nikayasema, na nitasema kwa kifupi. Iko hivi, kuna watu jana wamejitokeza, na kwa sababu wamejitokeza, wamezungumza, wanapaswa kujibiwa kidogo, halafu tutaendelea na hoja yetu ya no reform. Kuna watu tumekuwa nao kwenye chama muda mrefu kabisa, wamekuwa kwenye secretariat ya chama chetu makao makuu, na bahati nzuri wote, hakuna ambaye amewahi kuchaguliwa kwa lolote. Mimi Heche nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Actually kwanza nimekuwa diwani wa kata ya Tarime mjini nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Kwa ni mtu nimechaguliwa. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana taifa kwa kuchaguliwa kwa kura. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu. Nimekuwa mbunge. Tulikuwa na huyu jamaa yenu huyu hapa. Naitwa nani huyu? Bilakwate, mtu wa kujipendekeza pendekeza sana serikalini, kurambaramba viatu hivi na kupiga makofi, tunawaita city warmers, yani wapasha viti. Kuna wabunge wa wananchi wanaojua kujadili hoja za wananchi na kuna wabunge wapasha viti, viti viwe na joto. Miongoni mwenu ni huyu wa kwenu. Uongo kweli? Tulikuwa naye bungeni, sio? Kipindi kilichopita. Na wote mnakumbuka yule dada nani yule? Anatropia alimshinda uchaguzi. Uongo kweli? Alimshinda uchaguzi. Sasa nimekuwa bungeni. Hawa jamaa zangu waliozungumza jana, hakuna miongoni mwao amewahi kuwa kiongozi wa kuchaguliwa kwenye chama chetu, kwenye ngazi yoyote.
Wamekuwa makao makuu ya chama, wazungu wanasema as long as I can remember, kwa miaka zaidi ya 20. Sisi tukipigana hapa, ruzuku ikipatikana, wao wanalipwa. Hawajawahi kufanya kazi ya bure. Mwenyekiti wenu wa jimbo anafanya kazi ya kujitolea, katibu wa jimbo anafanya kazi ya kujitolea, mwenyekiti wa mkoa, viongozi wote wanafanya kazi ya kujitolea, lakini wao wakiwa makao makuu hawajawahi kufanya kazi ya bure. Umeingia uongozi mpya, umechagua viongozi wengine, kwa sababu chama hiki ni kikubwa, watu wengine. Umekuwa makao makuu kwa miaka 20, miaka 15, miaka 22. Tumeteua watu wengine. Anapoingia mtu, hata anapoingia rais, si anaandaa baraza lake la mawaziri, anaweka jingine. Lissu ameingia, ameunda baraza lake la mawaziri jipya. Imekuwa nongwa. Imekuwa nongwa. Oh, chama hiki kuna ubaguzi. Si mliwasikia jana? Kuna ubaguzi. Tunabaguliwa. Unabaguliwaje? Hawasemi. Kubaguliwa ni kwamba wao hawajapewa nafasi, wamepewa wanachadema wengine. Wewe eti ndio ubaguzi. Oh, chama hiki kinasema no reforms no election. Kwa hiyo sisi hiyo ajenda tunaipinga, sio ajenda ya nchi. Nani miongoni mwenu hapa Nkwenda ambaye anasema leo tukienda kwenye uchaguzi jinsi ulivyo mnaweza kupata mbunge au diwani? Nani miongoni mwenu anasema hivi? Kuna mtu hapa anasema tukienda kwenye uchaguzi tutapata madiwani? Kuna mtu anasema tukienda kwenye uchaguzi tutapata mbunge? Kuna mtu anaweza kusema hapa tukienda kwenye uchaguzi tutapata hata mwenyekiti wa kijiji? Haiwezekani.